Swala la ardhi nchini limeendelea kuwa tatizo sugu katika maeneo mbalimbali ya taifa. Mwenyekiti wa tume ya ardhi Mohamed Swazuri amelaumu takriban kaunti 10 kwa kuchelewesha mabadiliko ya ardhi katika kiwango cha kaunti kwa kukosa kuwasilisha orodha ya wanachama wa bodi ya ardhi. Mary Kilobi na taarifa zaidi.
Hawa ni maskwota wa eneo bunge la Lugari, kaunti ya Kakamega. Maskwota ambao wanaendelea kusubiri kwa hamu ahadi ya kupewa ardhi mbadala walioahidiwa kwa miaka mingi sasa. Baadhi wamekuwa wakongwe lakini hawajakata tamaa. Ni kufuatia hali hii ndiposa mwenyekiti wa tume ya ardhi nchini Mohamed Swazuri alizuru eneo hilo la Lugari na kuhakikishia wakazi hao kuwa watapata msaada.
Tumemaliza na about 37 38 county land boards ambazo ziko tayari imeundwa, na zile cities kubwa zote ndio bado, sijui shida ni nini. Mombasa bado, Nairobi, Kisumu, Eldoret, that is Uasin Gishu, Kakamega, Bungoma, sijui shida yenu ni nini.
Akizungumza katika uwanja wa Pan Paper Lugari, Swazuri alisema tume yake itatoa ilani kwa kaunti hizo. Aidha, aliwahakikishia wakazi wa Lugari kuwa masuala yao yataangaziwa ipaswavyo.
Mkifanya vile tunasema hapa, bas 2 months kutoka kufikia 31st July hizi zote zitakuwa zimeisha. Hakuna sababu ya kuweka wananchi bila ya titles.
Mbunge wa Lugari Ayub Savula aliambia tume kutoruhusu wakwasi kuwanyanyasa raia wa kawaida.
Huyu mama unamuona akilala, hajui asubuhi akiamuka kama hiyo shamba ni yake ama si yake.
Maskwota wa Lugari walimwelezea Swazuri masaibu yao.
Tuliambiwa tukuje tupumzikie tu hapa, wakifanya mipango ya kuenda kukata shamba ekari 9,000. Lakini baadaye uongo umekuja kwamba wale watu ambao walitoka nje sasa wanasema wanataka title deed kwa sababu hawajui shida ambao nini squatter amepitia.
Hatutaki title zipeanwe na kumbe watu wengine ndio wanaenda kupata shamba. Usikie squatters wako nje. Turekebishe hapo, title ikikuja hakuna shida.
Wanachama katika mpango wa serikali wa kuwapa ardhi ya Mautuma watafaidika kutoka kwa mpango huu. Kila familia itapewa ardhi ya ekari 5 kutoka kwa ekari 3,000 ya misitu iliyopewa maskwota wa Lugari na Rais mstaafu Daniel Arap Moi mwaka 1992. Mary Kilobi, KTN Leo.